Ugonjwa wa marefari hauwezi kuisha, sio tu Dube. Yaani mimi nasema hawakuwa fair, sio kwa Azam, sio kwa Yanga. Wangeamua kuvua hilo gamba lao la maelekezo wakachezesha mpira, trust me, leo mechi ilikuwa ni nzuri. Angalia.
Wacha Simba na Yanga, kama marefu atakuwa vizuri, hata Prison angekuwa bingwa. Wacha marefa wa Bongo, kama marefa wangekuwepo Prison, Mbeya Kwanza, sawa, wangekuwa ni mabingwa, lakini tuache kubeba Simba na Yanga.
Hao ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young Africans wakitoa malalamiko kwa mwamuzi aliyechezesha mchezo wa jana wa Dar es Salaam Derby kati ya Yanga vs Azam katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliomalizika kwa sare tasa, sare ya 0-0 pasina kuonekana mbabe wa aina yoyote. Hao ni baadhi ya mashabiki wa wananchi, lakini tunaye hapa mwenyekiti wa kamati tendaji ya Young Africans Alex Ngai, naye kilio ni kile kile cha mashabiki. Mimi ni Hassan Sadam, niko na Florence Renatus, lakini kabla hujasikiliza mengi ambayo tumekuandalia ni kujuza tu taarifa njema kutoka Java Air Solution na kukumbusha tu kwamba hii leo mizigo inaondoka kule nchini China na itawasili siku ya Jumatano katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo namba za Jaba ziko hapo chini, unaweza kuwasiliana nao ili kuendelea kufuatilia mzigo wako utakapokuwa safarini mpaka utakapowasili hapa Dar es Salaam. Lakini tunaendelea tu kukumbushia wewe kama bado hujaagiza, agiza nao bana, muda bado unao. Kumbuka saizi ni bandua bandika. Baada ya flights hii usishangae flights inakuja ikawa Jumatano ukashangaa Alhamisi flight nyingine ipo. Kuwasiliana nao namba zinapitishwa hapo chini na Mr. Paco. Florence Renatus, kwema kabisa. Ni Jumatatu baada ya Dar es Salaam Derby siku ya jana.
Tuko vizuri. Yeah. Jumatatu namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio kitu kikubwa ambacho unaweza ukakisema. Umesema mashabiki wa Young Africans, kuna mmoja amezungumza points ambazo nishawahi kuzizungumza akasema kama marefu angekuwa anachezesha mpira vizuri Tanzania, hata Mbeya Kwanza angekuwa alishawahi kuwa bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio. Naomba tusimalize uhondo wangu Florence. Naomba usimalize uhondo wangu. Huyo ni Florence Renatus. Naomba kwanza msikilize mwenyekiti wa kamati tendaji ya Young Africans Alex Ngai, naye kilio kikiwa ni hicho hicho cha waamuzi. Alafu sasa tukirudi Florence aanze sasa kumwaga madini. Mr. Paco.
Mwenyezi Mungu tumepata alama moja, japo sijapendezwa sana na maamuzi ya refari, kwa sababu mimi waga sikagi na uchafu kama bahari. Naona mwisho wa siku tutamshukuru Mungu, mechi imeisha basi. Yote tusijaridhika naye, kuna mambo mengi tu ya kipuzipuzi alikuwa anayafanya uwanjani. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye ndo mwamuzi wa mwisho, acha maisha yaendelee. Mimi siwezi kuzungumzia sana hivyo vitu ambavyo vimetokea huko vyumbani. Najua kumekuwa na upuuzi mwingi sana umekuwa unaelekezwa na wajinga wajinga wachache kwa makusudi kabisa, wakiwa na nia zao ovyo ambazo hatujui wanakuwa na mipango gani, lakini mwisho wa siku sisi tumekuja uwanjani.
Na huyo ni mjumbe wa kamati tendaji ya klabu ya Yanga Alex Ngai, naye akitupia lawama miongoni mwa kauli aliyoitumia Florence Renatus kwamba kuna watu ni washenzi washenzi. Hiyo kauli hiyo
Ya kawaida, kawaida. Ya, na ni hisia kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea uwanjani.
kimeweza kutokea, ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza of course. Yaani issue za waamuzi ni vitu ambavyo vinaumiza sana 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 sana. Yaani ukimsikiliza maneno yake unamuona anastahili hata kutoa maneno hayo.
Ndio.
Pengine ni kwa sababu amewekewa mic na kamera.
Ndio.
Ingekuwa kuna uwezekano angeweza kutoa maneno zaidi ya hayo. Yaani sasa hayo ameongea kwenye mics za waandishi wa habari akiwa peke yake na wenzake wanaongea maneno gani zaidi kuhusiana na waamuzi.
Kwenye kamera, ndio. Na waamuzi.
Lakini ukiyasikiliza maneno ya Alex Ngai, ukiyasikiliza baadhi ya maoni ya mashabiki wa Young Africans na baadhi ya viongozi ambao ukipata nafasi ya kuwasiliana nao ukiwasikiliza vizuri, wanachukulia hii kama mpango kazi wa watu baadhi ambao unalenga kuweza kuwaangusha wao Young Africans.
Alex Ngai, ndio, ya mashabiki, ndio, wa watu binafsi, ndio, Young Africans, ndio.
Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inaweza ikatokea kwenye ligi yetu, kwamba maamuzi ambayo yanakuwa yanafanyika. Unajua juzi kati Young Africans waliwasilisha ilikuwa ni hayakuwa malalamiko, yalikuwa ni hoja ambazo zinahitaji kupata ufafanuzi.
Malalamiko ya kuomba majibu, wali ufafanuzi, ndio.
So hayakuwa malalamiko. Kwa kitu ambacho kilikuwa surprised ni kwamba baada ya hoja zile, next game wamecheza dhidi ya Tanzania Prisons imeisha, wamekuja kucheza dhidi ya Azam FC, inatokea incident ambayo ilikuwa inawapa nafasi Young Africans.
Labda mtu tumkumbushe kwanza Florence, kabla watu waanze kwanza hawajajua. Kwanza kilichotokea ni mkwaju wa penalti wa dakika za mwisho ambao Yanga waliko wa mwamuzi Ali Myope hakuwapa mkwaju wa penalti. Incident ya pili ni kabla ya mchezo Vyumbani kulipatikana taarifa, hata Alex Ngai hapa aliulizwa akasema hayo mambo ni ya nje ya uwanja, siwezi kuyazungumzia. Akasema swala kwamba chumba cha kubadilishia nguo kilikuwa kina harufu kali. Kwa ina maana mchezo ulianzia nje na baadaye ukaja kumalizikia kiwanjani. Kuna baadhi ya mwamuzi, ukiachana na hiyo incident ya penalty ya dakika za mwisho, kuna matukio mengine aliyafanya. Hapa Alex Ngai anaendelea kukiri kwamba ukiachana na hayo matukio, kuna matukio yeye hajaridhika complete na mwamuzi aliyechezesha mchezo. Florence, tumekuwa tukiendelea na hivi, umesema kwamba kuna watu wapo kwa ajili ya kubeba ajenda za mtu mwingine. Na kumbuka, nirudishe nyuma, tulimsikia Ahmed Ally alisema kwamba kuna Singida Black Star yupo kwa ajili ya kumchezea mtu mwingine. Nikajiuliza ndani ya timu 15, timu 16 tulizonazo ligi kuu, kuna timu inayocheza kwa ajili ya manufaa ya timu nyingine, Florence?
Ni maneno ya kawaida. Yaani Simba na Young Africans kuna moments wakifika wanakuwa wana Simba anamchukulia Yanga kama adui na Yanga anamchukulia Simba kama adui.
Ndio. Kama adui, ndio.
Yaani kuna mmoja anakuwa anaona mwenzie ndo anacheza mechi zake. Ni vitu ambavyo ni kwangu mimi ni vya kawaida sana. Lakini kama hapo kwenye hoja ya waamuzi.
Ndio.
Unajua changamoto ya waamuzi sio kwetu tu Tanzania, Afrika nzima na duniani kote.
Ndio.
Si unanielewa?
Kwa ujumla ndio.
Ndio maana wenzetu wazungu baada ya kuona kuna changamoto hiyo wakaamua kuinvent teknolojia ambayo inaweza ikasaidia kidogo kumsaidia mwamuzi, lakini teknolojia hiyo bado inaliliwa.
Mwamuzi ndio.
Kuna kipindi EPL walipendekeza kuiondoa VAR kutokana na kwamba ilikuwa inaonekana yenyewe ndio inachochea baadhi ya maamuzi mabovu uwanjani.
VAR ndio.
So mpaka hii leo bado hata VAR ambao ndugu zetu wameiweka haiwasaidii kwa kiasi kikubwa sana.
Uwanjani ndio. Kielekezo, lakini imepunguza na VAR ndio.
Bado kuna watu wana complain kuhusiana na VAR. Ukimsikiliza Pep Guardiola juzi kati hapa alikuwa na malalamiko mengi kuhusiana na waamuzi wanaangalia kwenye VAR, still bado wanafanya maamuzi ambayo hayapi favor Manchester City.
Maamuzi yale yale. Ndio.
Lakini ukija Afrika, mfano mzuri tu game ya juzi, Mamelodi dhidi ya Stade Malien, mwamuzi wa pembeni alikataa magoli mawili ya Mamelodi Sundowns. Yaani singekuwa VAR pengine Mamelodi angeshinda kwa goli moja tu kwa sifuri. Yaani magoli yote alikuwa ananyanyua kibendera akimaanisha kwamba ni offside.
Ni offside ndio.
VAR inaangalia inasema no offside, goli linasimama. Magoli mawili. Si unaliona hilo tatizo? Ukija kwa Tanzania, changamoto ya waamuzi ni ugonjwa ambao tayari umeshakomaa.
Sasa tuseme umekithiri.
Sio umekithiri. Yaani changamoto ya waamuzi kwa Tanzania ni ugonjwa ambao umekomaa. Si unanielewa?
Kwa hiyo umeshakuwa sugu.
Sasa moja ya jambo ambalo leo nalirudia, niliwahi kuwaambia mashabiki wa Simba na Young Africans kwa sababu wao ndio mashabiki wenye, yani ndo timu zao ndo zina mashabiki wengi sana.
Ndio.
Na wao ndio wenye mpira kwa asilimia kubwa sana ukifanya comparison na mashabiki wa vilabu vingine waliopo kwenye ardhi hii, kwamba nyinyi ndio mna nafasi ya kuwafanya hawa waamuzi wachezeshe mpira fair au wasichezeshe mpira fair.
Fair, ndio.
Kwa maana ya mkiamua kuyafurahia yale ambayo wanayafanya uwanjani, yani jana Young Africans amenyongwa, si unanielewa Penalty, clear penalty, anatokea shabiki wa Simba anakwambia Young Africans wanabebwa, Yanga wana timu nzuri, mwamuzi pale alichezesha mpira vizuri tu.
Sawa. Ndio.
Yani hilo kiweka hivi unaona kabisa huyu kaongea kama shabiki, lakini haoni effect ya kile ambacho amekiongea.
Ndio.
Yeye anaongea kwa sababu anataka kuonyesha Young Africans ni wadhaifu na kuidefend Simba, lakini yule mwamuzi ambaye alichezesha hiyo mechi akiangalia anakuta kuna watu wanamsema vibaya, ila amepata kijiji cha watu ambao wanamsifia na wanampongeza, na watu ambao pia wanampongeza.
Amekiongea ndio. Alafu na ni wengi unakuta wengi wanaompongeza ndio.
Si unanielewa vizuri? At the end of the day mwamuzi anajifeel
Vizuri ndio. Nipo safe safe.
yuko safe kwa sababu amefanya kitu ambacho baadhi ya watu wamekifurahia.
Wamekipenda ndio.
Kesho kutwa atachezeshwa mechi ya Simba dhidi na timu fulani, Simba atanyongwa kwenye maamuzi, si unanielewa? Alafu ya mashabiki baadhi ya Young Africans watasimama watasema Simba bado amependelewa, yale matukio hayakuwa halali, lakini matukio yalikuwa ni halali kabisa, si unanielewa?
Halali ndio.
Mwamuzi ataingia, atatazama, atajiona kumbe niko safe, kumbe hawa watu wanafurahia kile ambacho mimi nafanyeje nakifanya.
Nakifanya uwanjani.
Kwa hiyo mnakuwa ni watu wa kupokezana kutokana na moments.
Ndio.
Young Africans akinyongwa, wewe una stand up unasema mwamuzi alikuwa fair, kumbe mwamuzi hakuwa fair. Simba kinyongo, una stand up unasema mwamuzi alikuwa fair, kumbe hakuwa fair. Kwa the end of the day mnajikuta nyinyi ndo watu ambao mnatetea uovu, mnatetea haya mambo ambayo wanayafanya waamuzi, ambayo leo na kesho mngeungana mkasema ya kwamba hata kama tumeshinda goli 7-0, ila kama kuna tukio ambalo mpinzani wetu alistahili kupata penati, mwamuzi ukaacha kufunika penati, tutakusema tu vibaya.
Ndio.
Si unanielewa? Kwa hiyo mwamuzi anatoka anasema niliwanyonga Singida, Lakini surprising ni kwamba hawa niliwafanyia favor still bado wamenizungumza vibaya. Sio, unanielewa?
Vibaya ndio.
Maana yake ni alert inaanza kuwapata waamuzi kwamba kumbe hatustahili kufanya matukio kama haya, kwa sababu hata ambao tunawafanyia hawafurahii tena vitendo kama hivi.
Hivyo ndio.
No way out, utafanyeje? Yaani ndio option ambayo kwangu mimi nahisi tuliosalia kuwa nayo. Ukisema tuinvent teknolojia ya VAR, tuliambiwa toka msimu uliopita VAR inakuja, si ndio?
VAR tulizungumza vizuri ndio.
Hatujaletewa VAR. Unaambiwa kuleta VAR moja ni gharama kubwa sana. Viwanja tu bado ni changamoto kwenye ligi yetu.
Changamoto, viwanja vinafungiwa leo, jana mvua bado changamoto.
Uwanja kama wa ule wa juzi ule wa Arusha, upeleke VAR unaenda kuiweka wapi kama uwanja tu unajaa maji?
Arusha.
Uwanja wa Dodoma unaenda kuweka wapi VAR? Uwanja wa Mbeya City pale kwa maana Sokoine unaenda kuweka wapi VAR?
Sokoine mara tatu VAR ndio.
Tutafanyeje? Tutaenda kuchukua waamuzi kutoka Afrika Kusini, Misri au barani Ulaya waje wachezeshe mechi ya Tanzania Prisons na Mbeya City au Young Africans na Tanzania Prisons, Young Africans na Dodoma Jiji?
Itakuwa ni ngumu, ni ngumu sana.
Haiwezekani, sababu hiyo ni gharama, tena ni gharama kubwa sana, tena ni kitu ambacho pia kinawashusha hadhi kama ligi, kwa sababu hamna watu ambao wanaweza wakachezesha vizuri mpira kwa maana ya fairness uwanjani.
Ndio. Mpaka muamue mkaazime wengine.
Lakini option tulionayo ni kuendelea kutumia waamuzi ambao tuko nao. Mtu mwingine atakwambia tuwafungie, tuwashushe daraja. Mtawashusha wangapi bro? Si unanielewa? Kuna wengine bado hawajafikia hadhi ya kuchezesha hata ligi kuu, tutawatoa wapi? Ligi yetu itakuwa ni ya Ramadhani Kayoko Risasi. Arajiga ndio huyo toka achezeshe Simba dhidi ya Mashujaa until today hatujamuona uwanjani na hamna taarifa zozote za Arajiga. Hajachezesha game nyingine yoyote toka ile game ya Simba dhidi ya Mashujaa, akatoa penalti ya Ribasa Gueye ambayo haikuwa clear penalty. Kama unanikumbuka vizuri.
Ndio.
Mpaka hii leo hatuna taarifa kuhusiana na Arajiga anaendeleaje au kuna taarifa zozote za kufungiwa, hamna. Sasa waamuzi wetu ndio hawa hawa tulionao. Ukisema umfungie umshushe daraja, mtashusha wangapi? Si unanielewa? Wamefungiwa watatu vibendera, Mkono pamoja na Amdun Saidi, si ndio?
Amdani Saidi kwenye mechi ya dabi ya Dar es
Mnataka muwafungie tena wangapi vibendera? Jana kulikuwa na offside ambayo alikuwa ni sijui ni Janeti Balama sijui ya Max Nzengeli ambayo haikuwa clear penalty.
clearly ndio. Offside ndio.
Utamshusha daraja? Hapana. Si unanielewa? Mtawapa adhabu za miezi 3, miezi 4 mpaka lini?
Na hapo tuna
Bado wanatoka kwenye adhabu wanarudi tena wanafanya the same mistakes.
matukio ya mechi ya Singida Black Star na Simba.
Yaani ukiweka hivi kwenye mzani unaona ni kama maamuzi, yani ni kama swala la kutafuta uhuru. Yani kilichobaki kwa sasa hivi kwenye swala la waamuzi Tanzania, ukitafuta means tofauti unaona zinagoma. VAR haiwezekani, kuwapiga adhabu mtawapiga mpaka lini?
Mtawafungia wangapi?
Mtawashusha daraja mpaka lini? Mtawafungia wangapi? Mwache wangapi? Kwa sababu kuna mechi zingine zinachezwa mtu zitolei machi Tanzania Prisons sisi na nani, vitu vya hovyo vinafanyika kwa waamuzi, mtawafungia mpaka siku gani? Ndio hawa hawa waamuzi tulionao. Ukizitafuta means za haraka uzioni, ila unagundua kwenye swala la waamuzi Tanzania ni kama swala la kutafuta uhuru. Yaani siku tu uhuru huu mashabiki wakisema sasa tunautaka uhuru wa kuwa na waamuzi wanaojua vizuri mpira, utaweza kupatikana.
Ndio.
Simba na Young Africans wakisema tunacheza mechi zetu, lakini mwamuzi, remember this, sisi tuna timu yetu nzuri, tunajiamini, hakikisha na wapinzani wetu unawachezesha fair kama ambavyo unatuchezesha sisi, mtapata waamuzi wazuri sana. Ila waamuzi wanawachezesha kwa sababu wanajua ukimnyima penati Azam mbele ya Young Africans, mashabiki wa Yanga watafurahi, ila mashabiki wa Azam si wako wachache, hata wakizungumza hamna impact kubwa.
Hamna impact kubwa ndio.
Ukimnyima Young Africans penati ambayo sio penati, mashabiki wa Yanga watajisikia vibaya. Sawa eh? Mashabiki wa Tanzania Prisons for instance, wao hata wakijisikia vibaya hamna shida, sababu wako wachache. Sio kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo swala la waamuzi kwa sasa hivi Tanzania ni kama kuutafuta uhuru. Yaani kilichobaki ndio hicho.
Swala la
Muingie nyewe wenyewe vitani mashabiki, kwa sababu viongozi, yani mtawazungumzia bodi ya ligi ya Sani, mtawazungumzia TFF, mtawazungumzia si chama cha waamuzi.
Chama cha waamuzi RFA ndio.
Yani it's okay. Yani it's okay. Hebu siku moja I don't know nikwambieje, lakini moja ya incident ambayo pia huwa ilinishangaza ni ile ya rais wa mpira kuzungumzia kuhusiana na dabi ya Kariakoo.
Rais wa RS Karia ndio. Ndio.
Mwamuzi atakayechezesha vile atafungwa, sijui tampeleka jela, sijui vitu gani. Unaanza kufikiria okay, kwa hiyo hii game ndo game ambayo mtu alipewa hadi vitisho kaishia pale.
Baada ya hapo Florence, kwa hiyo nilitaka tumalize na kitu kimoja hapo.
Tushamaliza.
Ndio maana mabingwa tunaowapata wastahili kutokana na haya maamuzi ambayo yanafanywa na baadhi ya maamuzi kuwapa pointi ya sehemu ambako sio, au kunufaika na baadhi ya makosa ya waamuzi. Tukikaa kwenye kile chaka cha kosa la makosa ya kibinadamu, huenda mabingwa tunaowapata sio hawaleti ushindani sawa.
Hapo yani
Ili nimalize na hiyo kauli yako.
niliwahi kukwambia nikakwambia hivi, waamuzi wa Tanzania ni kama mama anavyomlea mtoto. Yaani ukikutana na yule mama anavyomlea mtoto, sio baba anavyomlea.
Ndio.
Yaani waamuzi wa Tanzania wapo kama mama kwenye swala la soka, swala la Simba na Young Africans.
Ndio.
Alafu sio kama baba. Sawa? Of course kuna misimu ambayo timu zinachukua ubingwa kwa halali kabisa.
Kwa halali. Ndio.
Lakini hatuzungumzii ubingwa. Tunazungumzia vile ambavyo tunaviona uwanjani.
Zile struggle sasa kwenda kutafuta ubingwa, tunaanza ndio struggle tunazozungumza Florence. Ina maana kuanzia kama leo
Yaani inawezekana labda kuna mechi ambayo wasingeweza kuchukua ubingwa.
kupata alama.
Wasingeweza kuchukua alama, lakini isingeweza kuwazuia wao kuwa mabingwa.
Ndio. Kuwa mabingwa, ndio.
For instance, Simba dhidi ya Simba kuelekea msimu uliopita, Simba hakutakiwa kuwa karibu na Young Africans mpaka Yanga, yani Yanga alitakiwa atangaze ubingwa kabla ya kwenda kucheza dhidi ya Simba.
Ndio. Kiasi kile cha
Unamkumbuka yule mwamuzi alicheza Simba dhidi ya Mashujaa?
dhidi ya Mashujaa Jeff Smart na huyo na Mungu nani? Elisasi, kama ni Mashujaa ni Elisasi msimu uliopita.
So achana na yule ambaye alitoa penati mbili, Mashujaa walikuwa wameshatangulia, akaja akawapa penati, akawapa tena penati, Simba akashinda 2-1. Elisasi naye akaja akafanya,
CJK au ilikuwa JKT?
ilikuwa JKT.
JKT na
Dhidi achana na JKT. Yeye JKT kwa ni instant nyingine kabisa ambayo pia ilipatikana penati ambayo sio ya halali. Sio nakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo mfano ungekuwa unasema masuala ya points points, Simba msimu uliopita kama ingekuwa uamuzi wako serious, Simba singeweza kucheza mpaka mechi ya mwisho, anasubiri ile mechi ndio iamue yeye awe bingwa au sio bingwa. Yaani Simba asingekuwa, Young Africans angekuwa ameshatangaza kuwa mabingwa.
Awaseme.
Kwa hiyo changamoto yetu kilichobaki, na nikwambie tu cha mwisho, mashabiki ndio wana nafasi. Yaani kwa sasa mashabiki ndio wanapaswa kutafuta uhuru wa waamuzi Tanzania.
Tunamaliza na kauli ya Florence kwamba saizi vita ya waamuzi ni kama ukombozi, na wanaotakiwa kulikomboa taifa dhidi ya waamuzi ni mashabiki wa vilabu vyetu hivi vikubwa viwili vya Simba na Yanga. Azam ambao ni wachache nao wanaweza kaliunga safari, na wengine mashabiki wa Kagera wa timu zote wakaliunga kwa ajili ya hii vita dhidi ya waamuzi. Kwa hiyo ilimetazama kwamba sheria haziwawezi waamuzi, wakifungiwa bado ni kawaida, wakishushwa watashushwa wote kwa sababu makosa ni yale yale. Bana, huyo ni Florence Renatus, mimi ni Hassan Saddam. Tulikuwa tunaitazama vilio vya mashabiki baada ya mchezo wa jana wa Dar es Salaam Derby kutamatika pale Benjamin Mkapa. Aliyesimamia kazi si mtu mwingine bana, ni Mr. Paco. Tunakushukuru wewe ulitutazama kuanzia mwanzo mwisho. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Bye bye.